Kwa mujibu wa Fadlu Davids ni kwamba wao bado wanaendelea kujenga timu. Hawajatuambia wamefika asilimia ngapi, lakini tunaendelea kuishi na maneno yao kwamba wanajenga timu. Sasa ni maeneo gani wanapaswa kwenda kuboresha, ndio kitu ambacho tunaenda kukitazama au kukisikiliza kutoka kwa mtaalamu wa soka Bwana Shabel Daniel, atuambie ni maeneo gani Simba wanapaswa kuleta mchezaji wa aina gani, ni mchezaji gani wanapaswa retain aendelee kuwepo kwenye kikosi chao, na mchezaji gani wanapaswa kumuondoa. Kuna mchezaji mmoja, mwana Simba mmoja aliniambia na si tu aondoke, ila aondoke kwa kupigwa makofi. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba nao wanapaswa kuingia sokoni kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kaboresha kikosi chao. Unadhani ni maeneo gani ambayo wanapaswa kuboresha? Kitu ambacho na uhakika nacho kwa 100%, Aishi Salum Manula hata kwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanzie kwanza hapo, wabakie na waliopo kama wasaidizi wa Musa Kamara, au waende sokoni wakamtafute mbadala wa Aishi Manula ambaye atakuja kuwa golikipa ambaye atamchallenge Musa Pinpin Kamara.
Ni mtihani mzito, lakini mi naamini akiondoka Aishi Manula nafikiri Ali Salim bado, yani kwa sababu msimu ujao nilimsikia Rais wa TFF kwamba hakutokuwa na timu ambayo itaruhusiwa kwenye ligi kuu kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Ingekuwa hilo linaruhusiwa, labda Simba wangefikiria labda kumshawishi Ayubu aendelee kubaki, lakini kwa ligi ya Tanzania ukiangalia na quality ya magolikipa wetu waliopo, sina hakika kama Simba watashawishika kutafuta golikipa mwingine mzawa nje ya waliopo kwenye timu yao. Bado naamini Ali Salim ni golikipa mzuri sana. Ukiona mpaka makocha wa timu ya taifa na select golikipa wa akiba mzawa kutokea hizi timu mbili za Simba na Yanga, ina maana ni golikipa mwenye quality. Na sio tu quality, Ali anafahamu mazingira ya Simba, ameishi kwa muda mrefu sana na ni golikipa mwenye quality. Akipata nafasi siku zote ni golikipa ambaye anaonyesha. Kwa hiyo naamini hata akiondoka Aishi leo hii bado Ali anaweza kuwa tu ni golikipa mzuri ambaye anaweza akaendelea kumpush Musa Kamara msimu ujao na yeye akaendelea kujiboresha zaidi kama golikipa.
Nimewahi kupitia maandiko yako kwenye mtandao wa Instagram kuhusiana na Ali Salim mara baada ya kusave penalties kwenye mchezo wa Young Africans ule uliofanyika Tanga kwenye fainali ya kombe, I mean ya ngao ya jamii, ulisema ndio muda sahihi wa Ali Salim kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kukua zaidi. Leo unasema anapaswa kuendelea kuwepo kama msaidizi wa Musa Pinpin Kamara. Kitu gani kimebadilika?
Kimechobadilika ni kupunguziwa majukumu golikipa Aishi Manula. Sababu kipindi kile Aishi alikuwa bado ni golikipa namba 1 ya kikosi cha Simba na alikuwa huoni namna yote yeye kukaa pembeni ya timu. Alikuja pia Ayubu Lakred, top golikipa kutoka Morocco. Nafasi ya Ali ilikuwa ni ngumu. Ali yani ulikuwa huwezi ukamwona hata kwenye wachezaji wa akiba pale akikaa. Mara nyingi alikuwa ni jukwani, mazoezini, jukwani kwenye mechi, jukwani, mazoezini. Sasa ile isingeweza kumsaidia Ali. Yani isingeweza kumsaidia Ali, ndio maana mimi nilishauri yani kwa kiwango alichonacho na kwa nafasi aliyoipataga kipindi kile. So kipindi kile aliumia Aishi Manula kama unakumbuka. Ali akapewa nafasi kwenye mechi kuanzia mechi nafikiri mechi ile ya Simba na Yanga. Akadaka vizuri sana, Simba wakashinda. Mechi kubwa ya Wydad away, Ali alikuwa na kiwango kizuri sana japokuwa timu ilitolewa kwenye mikojo ya penalti. Akaja kumaliza msimu vizuri na akaanza pia msimu vizuri kwa kuisaidia timu kushinda ngao ya jamii. Kwa hiyo alikuwa on top of his game. Kwa hiyo na kipindi kile ndo Aishi alikuwa anarudi tayari na Simba washasajili golikipa mwingine kutoka Morocco, Ayubu Lakred. Kwa hiyo sikuona mimi nafasi yake. Yaani sikuona kwamba aje golikipa wa kigeni afu akae jukwani Ali akae benchi. Awepo Aishi Manula adake Ali, golikipa wa kigeni aendelee kukaa benchi. Yaani kuna mazingira ambayo Simba alikuwa ashaanza kuyatengeneza kumweka mbali Ali Salim na timu sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo Kwa kipindi kile ilikuwa ni busara kwake, lakini alivumilia. Sijui mipango ya Mungu pia, Aishi akapata tena majeraha, akapata tena changamoto kwenye kikosi cha Simba, issue ile ya matokeo mabovu dhidi ya Tanzania Prison na matokeo dhidi ya Simba na Yanga yakamtoa kwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba, na Ali from then akawa ni golikipa msaidizi chini ya Ayubu Rakled, na imeendelea hivyo mpaka Ayubu pia naye alipoumia, viongozi wakadiscuss kwamba Ali anatosha, wakaona hawamwamini, wakamleta Musa Kamara. Kwa kipindi kile ilikuwa ni vizuri angetoka akaenda kutafuta timu nyingine ambayo ingempa game time sana kucheza, lakini kwa kipindi hichi naamini yes ana huo uwezo kwa sababu anapata nafasi. Yaani kwa sababu ukitaja magoli top 2 ya magolikipa kwenye kikosi cha Simba, unamzungumzia Musa, unamzungumzia naye Ali Salim.
Kwenye safu ya ulinzi kuanzia fullbacks zote mbili na zile double pivot za katikati, ni maeneo gani ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuboresha?
Kwenye maeneo ya pembeni Kapombe na Duchu bado nafikiri ni decent, anafanya vizuri Kapombe na anafanya vizuri David Kameta. Kushoto mi bado sioni tena kama kuna shida. Noma na Zimbwe bado pia nao ni mabeki wazuri sana, wanakomplimentiana vizuri. Kwa nafikiri hilo eneo halina shida. Eneo ambalo natarajia Simba au ningependelea kuona Simba kuongeza nguvu pia ni eneo la defense. Inavyoonekana kocha Fadlu hamwamini Hussein Kazi. Ndio maana kwenye mechi nyingi hata ndogo zile za FA yupo radhi kuanza na Duchu kama beki wa kati ama Valentin Nouma ama kutengeneza back three ya mafullback wote nyuma, lakini tu asicheze Hussein Kazi. Sisemi kwamba anamfanyia makusudi ama ana chuki binafsi, ni kutokana na kile ambacho kocha anakiona kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwa sababu hizo, na ukiangalia kwa mfano msimu huu mwishoni hapa katikati imetokea injury ya Che Malone, Simba wakabaki na mabeki wa kati wawili walioko fit. Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue. Katika mazingira hayo ambayo Hussein Kazi beki mwingine wakati amekuwa haaminiwi, Simba labda angekuwa na beki mwingine anayeaminiwa, pengine angekuwa naye na nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo kwa msimu ujao nafikiri wanahitaji beki mwingine wakati ambaye atakuja kuongeza depth kwenye kulingana na hawa waliopo hapo hapo, ikionekana kwamba kuna asilimia zaidi ya 95 kwamba au 99 kwamba Hussein Kazi hatakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba kuanzia msimu ujao.
Kwenye eneo la kiungo cha ulinzi, mahali ambako anacheza Yusuf Ali Kagoma, ni sehemu ambayo imekuwa ikiisumbua Simba Sports Club kwa muda mrefu sana. Bahati nzuri wamefanikiwa kumpata Yusuf Kagoma. Ni mchezaji mzawa, umri wake bado unamruhusu kucheza mpira, lakini mpira wa miguu ni mchezo wa kugongana. Itakuja siku ambayo Kagoma hatakuwa sehemu ya kikosi. Unaona kuna ulazima wa Simba kuendelea na Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma wakiwaamini hawa watu wanaweza wakapishana kwa nyakati tofauti, au wanapaswa kuwaletea mtu mwingine ambaye atakuja kucomplement kile ambacho wamekuwa wakikifanya?
Mimi nafikiri pia eneo hilo linahitaji maboresho kwa sababu waliopo kwa imani ya Fadlu ni kama vile ana overwork, ni very dependable, anawategemea sana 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 sana. Sitaki kusema kwamba Simba hawana viungo wengine ambao wanaweza wakacheza tu vizuri kwenye eneo hilo, yupo Okejepha, yupo Fernandez, lakini hizo ni profile mbili ambazo yani Okejepha na Fernandez na Kagoma na Ngoma ni wachezaji wenye profile wenye profile tofauti kiuchezaji. Sawa, Okejepha ni defensive midfield, lakini hachezi kama anavyocheza Yusuf Kagoma kwamba anakaa mbele ya mabeki, ana maintain positional discipline kama Kagoma hapana. Okejepha ni mchezaji ambaye anapenda kila mpira ulipo, yani ni mwepesi kuwa attracted na mpira ulipo. Kwa hiyo kidogo Fadlu hapendelewi na hapendezi kucheza na kiungo wa chini wa aina yake kwamba mpira ulipo nao upo. No, anataka kiungo wakati mzuiaji ambaye anaweza kumaintain position yake mzuri, kunusa hatari katika mazingira ambayo mabeki wakati watakuwa wamepoteana, yeye atakuwa amefika kama anavyofanya Yusuf Kagoma. Kwa hiyo si wanahitaji kwenda sokoni, waongeze pia quality. Kama watampata mchezaji mwingine kutoka nje ambaye ana ubora kama Yusuf Kagoma ama ambaye anaweza akafanya zaidi yake, Itakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu tumeona namna Simba ambavyo wana struggle pindi Yusuf Kagoma anapokosekana. Mfano ni kwenye mechi zile za Simba na Yanga, mechi kubwa zile, Kagoma alipoumia kipindi cha pili ilikuwa ni mtihani kwa Simba, mafuriko, yani kama vile mtu alifungulia bomba kutoka kwa Kagoma kwa sababu ya injury yake. Kwa hiyo kuna tetesi sio wanamtaka yule kiungo wa Sfaxien Bala Conte, ni kiungo mzuri ambaye anaweza akacheza kama DM vizuri na anaweza akacheza pia kama central midfielder vizuri. Kwa hiyo ukimpata yule anaweza akacheza kama Ngoma kwa kupasia, ni mpigaji pasi mzuri, lakini wakati huo ukimhitaji kumpa majukumu ya kiulinzi anafanya vizuri pia kama Kagoma. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri pia nao ni kama Yanga, inabidi waanze kufikiria kuitazama picha kubwa, kwa sababu Fabrice Ngoma na yeye ni maji ya jioni, ndo anamalizia malizia. Sasa sio mchezaji wa kuplan misimu mitatu minne ijayo ukiwa na Fabrice Ngoma. Kwa sasa hivi Simba wanapaswa kuitazama picha kubwa kwamba Fabrice Ngoma hata kama wakimuongezea mkataba wake upaswi kuwa zaidi ya msimu mmoja, lakini pia akimpata kiungo mwingine ambaye anaweza kakuofa vitu viwili kwa wakati mmoja itakuwa ni msaada mkubwa sana.
Kilio cha wanasimba wengi imekuwa ni kwenye safu ya ushambuliaji, mahali ambako anacheza Leonel Ateba, mahali ambako anacheza Steven Desse Mukwala. Wanasimba walio wengi wanaonekana kutokuridhishwa na namna ambavyo wachezaji hawa wamekuwa wakisaidia timu kupata matokeo. Unadhani ni mchezaji wa aina gani ambaye Simba wanamuhitaji ili aje kuondoa hili ambalo linaonekana kama tatizo hasa kwenye eneo la kufunga, lakini at the same time afanye kazi za wote wawili? Yani anapokuja mtu aje kusolve tatizo pale ambapo mnahitaji mshambuliaji mwenye uwezo wa kuhold, ahold, na mnapohitaji mshambuliaji mwenye uwezo wa kuconvert nafasi zilizotengenezwa hata ikiwa moja, aconvert. Ni yani wanapaswa kufanya nini kumpata mchezaji wa aina hii?
Ni changamoto. Afrika sasa hivi ni ugonjwa na washambuliaji wa kati ni changamoto. Kwa ukiwa na mshambuliaji ambaye anakupa hata double figures kwa msimu, akufungia magoli 10, ni msaada mkubwa kwenye timu. Na mimi nafikiri kikubwa kwa Simba, kwa sababu ni ngumu kusema kwamba utaappoint wewe aende wapi ukasajili mshambuliaji wa kati, sababu waliopo wengi ni wale A-list.
Mzize si anauzwa?
Yanga hawezi kufanya biashara na Simba. Hilo haliwezi kutokea.
Si ni issue ya pesa tu na ni vitu ambavyo vipo kwenye mkataba,
Haliwezi kutokea, yani haliwezi kutokea, haliwezi kutokea. Hilo jambo haliwezi kutokea. Kwa hiyo kikubwa kwa Simba, nafikiri mimi nachokitamani zaidi ni msimu ujao kwa mafuadi wengine wa pembeni. Sababu mimi naamini Desse Mukwala atamaliza msimu akiwa na double figures. Huyu Ateba anaweza pia akamaliza msimu na double figures, magoli 10 plus, Mukwala 10 plus ni kiwango kizuri tu cha magoli kwa mfungaji. Shida ya Simba kubwa ipo kwa watu wa pembeni. Yaani tatizo kubwa la Simba lipo kwa watu wa pembeni.
sio kwenye ile striking.
Hapana. Yaani
Yani wewe unataka kuwaaminisha watu kwamba Desse Mukwala na Leonel Ateba sio tatizo kwenye safu ya ushambuliaji.
sababu tatizo ni mafuadi wa pembeni.
Tatizo ni nini?
Na ukizungumzia mafuadi wa pembeni, namzungumzia Kibu Dennis, mchezaji ambaye unakumbuka msimu uliopita alimaliza akiwa hana goli lolote kwenye ligi. Huwezi kuwa na mchezaji, huwezi kuwa na forward ambaye hakufungii magoli. Tatizo lingine ni Joshua Mutale. Mwanzoni alipata nafasi lakini kiwango ilikuwa hakijitoshelezi cha kuisaidia timu. Mchezaji ambaye hana goli, hana assist kwenye ligi. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wanapaswa kuboresha viwango vyao. Lakini msimu huu pia dirisha dogo tumemwona maingizo ya mtu kama Elie Mpanzu kwa kiwango chake, tangu amefika kwenye timu nimeshatengeneza matumaini kwamba pengine msimu ujao anaweza kawa na msimu mzuri in terms of kufunga magoli pia na kuchangia upatikanaji wa magoli kwa namna ya kutoa assist. Lakini mchezaji mwingine ambaye labda angepata nafasi zaidi, ana hiyo kaliba ya kufunga na kuassist sana ni Ladack Chasambi ambaye kacheza dakika chache sana lakini amefunga nafikiri na magoli mawili, ana magoli mawili na assist 4 kwenye ligi. Mchezaji ambaye bado na yeye naona na utoto mwingi, hajakomaa kiukomavu ni Edwin Balua. Hawa ni wachezaji ambao sifikiri kama Simba wanaweza waka retain na kujidai kwamba hawa ni wachezaji ambao watatusaidia kututoa katika eneo hili na kutupeleka katika eneo lingine. Wachezaji ambao naamini Simba wanapaswa kuachana nao na kuleta wachezaji wengine wazuri ambao wanaweza kuja kuisaidia timu. Lakini kikubwa hasa kwenye hili ni kuboresha end product ya viungo washambuliaji wa pembeni. Leo hii kwa Simba watu wanamsema Jean Charles Ahoua sawa, na mapungufu yake, lakini unajiuliza pengine labda isingekuwa magoli yake hapa na pale, set pieces zake za hapa na pale, timu ingekuwa wapi? Magoli bila magoli ya Ateba hapa na pale, timu ingekuwa wapi? Bila magoli ya Steven Desse Mukwala, timu ingekuwa wapi? Yaani ukihitaja Simba unamzungumzia Mukwala, Ateba, unamzungumzia na Jean Charles Ahoua. Wako wapi hao mafuadi wengine? Ukimtoa tu Mpanzu ambaye tangu moja dirisha dogo amefunga magoli na magoli mawili na assist 4. Na ana goal contribution ya magoli 6. Kwa hiyo kwa Simba hawa mafuadi wa pembeni ndo tatizo kubwa linapoanzia kwa sababu watazame wapinzani wa Yanga, wapinzani wao Young Africans. Dube ana magoli 12, Mzize forward wa pembeni ana magoli 13, Aziz Ki ana magoli karibia 10, Pacome ana magoli karibia 9 na assist za kutosha. Nani mwingine? Clatous Chama hapa na pale anafunga, Max Nzengeli anafunga. Kwa hiyo wana range kubwa sana, wana pool kubwa ya wachezaji ambao wanakupa matokeo katika mazingira tofauti tofauti, katika namna ambayo leo hii Dube anapokuwa hana game nzuri, una uhakika Mzize ata take over. Katika siku ambayo Dube na Mzize hawana game nzuri, Aziz Ki ata take over. Katika siku ambayo Azizi hayupo, Pacome ata take over. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wawe na wivu wa aina hiyo ya wachezaji ambao kama Young Africans, katika mazingira ambayo hakutokuwa na utegemevu kwamba leo hii bwana bila Charles Ahoua sisi tutafanyaje? Bila Elie Mpanzu. Jiulize leo hii Mpanzu hachezi kwenye mechi kubwa. Nani X factor kwenye eneo la ushambuliaji la Simba?
Kwa sababu wana defense nzuri, mechi inaisha suluhu
Kwa hiyo unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo tofauti wa Yanga na Simba upo sehemu moja. Yanga na wachezaji wengi ambao ni game winners, match winners. Hao ukiwa na match winners kwenye kikosi chako wanapunguza. Yaani katika mechi ambayo ulitakiwa upate sare, wao wanashinda. Mechi ambayo ulitakiwa ufungwe, wanapata sare. Tofauti na Simba, mechi ambayo wanatakiwa washinde, muda mwingine wanapata sare ambazo zinatokana na mapungufu yao wao kama team, as a team. Kwa hiyo huo tofauti unatakiwa usitokee tena kwa msimu ujao. Wawe na depth kubwa ya wachezaji wenye quality katika mazingira ambayo hakutokuwa na utegemezi wa mchezaji mmoja mmoja. Leo hii kuna kauli nyingi za mashabiki wa Yanga wanawabeza Simba kwamba ukimtoa Mpanzu kwenye timu yenu, yani ukimtoa Mpanzu Simba inabakiwa na nani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipaswi kujitokeza tena msimu ujao. Itokee kama ilivyokuwa misimu ile ambayo wana shine kwamba una luxury ya Miquissone, Chama, Morrison, Lalibwalia, sijui kina Kahata
mpaka akina Chikwende.
ambao hata wengine hawajui, ukimuuliza Chikwende ni nani, wengine hawajui, lakini alikuja Simba akiwa na kiwango chake kizuri kutoka Platinum ya Zimbabwe.
Msimu ujao Simba wa ichukue timu na kuiweka kwenye migongo ya Jean Charles Ahoua, au Jean Charles Ahoua anahitaji mtu mwingine wa kuja kumuonyesha ni namna gani mpira unachezwa?
Hakuna mtu wa kumwelekeza nani mpira unachezwa. Nafikiri ni kuboresha tu ama kuongeza ushindani kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, kwa sababu kuna wachezaji wengi pale ni wanaonekana ni untouchable. Yaani mchezaji kama Kibu haiwezekani from nowhere alitoroka kwenye timu, watu wote wakaamini, mashabiki kwamba la, huyu jamaa kupata tena namba kwenye Simba ya Fadlu, itakuwa ni mtihani. Akacheza barua, Kibu akajipata, ushangaa barua akakaa pembeni, Kibu akarudi kwenye kikosi. Katika mazingira ambayo Charles Ahoua anajua mimi hata nicheze vipi, hakuna namba 10 ambaye atakuja kunisumbua hapa, ama mwenye namba kama zangu au mwenye kiwango kama changu msimu huu. Kwa hiyo wanapaswa kuongeza ushindani. Ushindani uliopo kwa mfano kwenye eneo la namba 9 wa Ateba na Mukwala ndio unabidi uwe hivyo hivyo kwenye maeneo mengine. Katika maeneo ambayo siku Mpanzu amezingua na kocha una jeuri ya kumweka nje na kuleta mchezaji mwingine. Siku mazingira ambayo labda Kibu kazingua, una Ecua Celestine kutoka ASEC anakuja kusaidia pale. Siku ambayo Jean Charles au amezingua, una Faisal Salum Anaingia kuja kusaidia timu pale. Kwa hiyo Simba inabidi itengenezwe katika mazingira hayo kama Young Africans kwamba unamkosa Pacome anaingia Maxi, unamkosa Azizi, yani uwazi yupo Chama, unamkosa sio Aucho yupo Duke Abuya, unamkosa Dube yupo Mzize ana take over. Simba wanapaswa kuwa kama Yanga kwa mazingira kama hayo, lakini wasifanane kwa sababu hizi timu zinazidiana.
Simba wanapaswa kuwa kama Young Africans, lakini hawapaswi kufanana kwa sababu utofauti wa Simba na Yanga ndio unaoleta ile radha ya ligi kuu Tanzania bara. Tulikuwa tunapita tu kuonyesha ni namna gani ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kufanya wanapoenda sokoni, wamretain na nani, wamrejeshe, I mean wamuingize kwenye kikosi chao nani na nani. Lakini pia tulikuwa tunaiangalia Young Africans wanapoenda sokoni, wamlete nani, wamuondoe nani kwenye kikosi cha Young Africans. Stori za michezo hapa haziwezi kumalizika kwa sababu ndio biashara yetu. Till next time, Lusamu hapa.